Bwana Yesu asifiwe, mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Ukristo na Vijana. Hiki ni kipindi ambacho kinakukutanisha na watumishi wa Mungu mbalimbali ambao wanatufundisha jinsi gani tuishi katika maisha yetu ya Kristo na katika kumtumaini Mungu katika mambo mbalimbali. Na kwa kipindi cha wiki kama tatu tumekuwa tukizungumza au tukijadiliana na watumishi wa Mungu mbalimbali juu ya habari mzima ya mahusiano, ndoa na hatimaye maisha ya ndoa kwa ujumla. Na kwa siku ya leo mtumishi wa Mungu Samson Makongoro kutoka Kibaha KKKT, yeye ni mwinjilisti hapo, amekuja kuzungumza nasi juu ya nguvu ya msamaha katika maisha ya ndoa. Mtumishi wa Mungu, karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji, ninashukuru sana kwa ajili ya kufika katika studio za Channel 10.
Aha. Naam.
Ndiyo,
Kwa mara nyingine tuende kwenye somo letu moja kwa moja. Somo letu siku ya leo linazungumzia nguvu ya msamaha katika ndoa.
ndiyo mtangazaji.
Maisha ya ndoa tunakutana na mambo mengi sana, na mara nyingi kumekuwa kutokea ndoa nyingi zimekufa kwa sababu tu mtu kashindwa kumsamehe mwenzie jambo fulani. Katika neno la Mungu linatuelekeza nini juu ya maisha na juu ya msamaha katika ndoa?
Asante ndugu mtangazaji kwa ajili ya kupata nafasi ya kuwa katika studio hizi na kwa ajili ya kipindi hiki kwamba tuangalie namna nguvu ya msamaha katika maisha ya wanandoa. Neno msamaha nisome kitabu cha Mathayo sura ile ya 18. Mathayo sura ya 18 na mstari ule kuanzia wa Mathayo 18. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitabu cha Mathayo sura ile ya 18 na kuanzia mstari ule wa 22 na 21. Maandiko yanasema, kisha Petro akamwendea akamwambia, Bwana, ndugu yangu akinikosa anikose mara ngapi nami nimsamehe? Hata mara saba? Yesu akamwambia na kuambia, hata mara saba, bali hata saba mara 70. Nataka nizungumze kitu cha msingi mahali hapa. Petro anataka majibu kutoka kwa Yesu au kujua nguvu ya msamaha imebebwa kwa majira gani au inatembea kwa nyakati zipi. Petro anamuuliza Yesu, ana nisamehe saba mara saba ndugu yangu akinikosa? Yesu anamjibu kwamba sikuambii usamehe saba mara saba, bali saba mara 70. Nataka nizungumza hapa kwa nini Yesu anamwambia saba mara 70. Kibibilia maana yake zidisha saba mara 70 ni miaka 490.
Miaka 490.
490. Tumepewa kwa sababu ya uovu wa binadamu, tumepewa kuishi miaka 120. Ndivyo Biblia inavyoniambia. Kwa hiyo anaposema kwamba saba mara 70 manake ni miaka 490. Ni nani anaweza kuishi miaka 490? Kwa hiyo neno msamaha ni maisha ya mtu kila siku anapoishi kwenye familia au kwenye eneo lolote, kwamba tunatakiwa kuachilia neno la msamaha ili kuongeza siku za kuishi. Asante mtangazaji.
Sasa tuende moja kwa moja kwa maana kamili ya msamaha katika maisha yetu ya ndoa.
Ndugu mtangazaji, maana halisi ya msamaha ni kushuka au kubebeana mapungufu kati ya mwenzi wako, awe ni wa kiume au ni wa kike. Kwa nini? Kwa sababu hawa watu, kumbuka mtumishi wa Mungu, wanakutana ni watu wazima, watu wenye miaka, watu wenye akili, watu wanaojua mambo mbalimbali. Kwa hiyo kila mtu amekulia katika mazingira aliyolelewa. Sasa tunapokuja kukutana pamoja kama mume na mke, ndio tunaanza kusomana kwamba Huyu ana mapungufu gani? Huyu hapa ana nini alichokibeba? Kwa hiyo unapoona mwenzako ana udhaifu, usiubebe ule udhaifu kwamba ni fimbo ya kumchapia, bali utengeneze ule udhaifu kuwa kitu chema. Muhamishe katika hali ya mapungufu aliyokuwa nayo, ili awe mume bora katika familia, awe mama bora katika familia. Lakini jambo la msingi ambalo ninaliona zaidi, kinachoonekana ni kama mshale umeelekezwa sana kwa wakina baba. Kwa nini? Kwa sababu baba anaonekana kama pengine hastahili kusamehewa au kuachilia jambo la namna hiyo. Ni kwa sababu matokeo ya baba yanaonekana kwa ujumla kuliko matokeo ya mama. Baba ana nafasi kubwa ya kumfichia mama madhaifu yake na kuyabeba kama kichwa cha familia, lakini ni vigumu kuona mama anaweza kuyabeba madhaifu ya baba. Na wakati mwingine tumepeleka hata kwa watoto, tumepeleka hata kwa watu ambao hawahusiki, lakini jambo kubwa tunapoliona limetokea kwenye familia au limeleta mtafaruku, lazima turudi kwenye maandiko.
No.
Maandiko yanasemaje? Yesu yuko msalabani anasema, Baba wasamehe, maana hawajui walitendalo. Hawa watu wamempiga, hawa watu wamempiga mijeredi, hawa watu wamemtemea mate, wamemdhihaki, lakini bado anasimama kuliambia kanisa kwamba hawa wamestahili kusamehewa. Kwa nini? Manake hawajui walitendalo. Kwa hiyo tunapopita katika hali ya tafrani yote katika maisha ya ndoa au kwenye familia zetu, turudi kwenye maandiko. Maandiko yanasemaje? Kwamba siku zote za mwanadamu ni kusamehe. Nani aliye mkamilifu? Hakuna aliye mkamilifu hapa duniani. Aliye mkamilifu ni Mungu peke yake. Sisi sote tunastahili kukamilishwa na Mungu mwenyewe. Asante mtangazaji.
Haya, sasa tuende kwenye somo letu halisi la leo. Tuanzie hapo sasa.
Tuanzie hapo. Ndugu mtangazaji, nguvu ya msamaha katika maisha ya ndoa inatupa vitu vya msingi sana. Jambo la kwanza, inaimarisha maisha ya wanandoa. Jambo la kwanza, inaimarisha maisha ya wanandoa na kuwapa nguvu ya kuweza kusonga mbele. Lakini jambo la pili, inatupa nafasi ya kuondoa machungu, kuondoa lile giza ambalo liko ndani yetu na kuweza kumaliza hicho kilichotengeneza mtafaruko kwa hawa watu wawili. Tunaporudi na kutengeneza katika mazingira ya neno la Mungu likiwa ndani yetu, tunapunguza ile athari ya kubeba vitu ndani. Na tunapoviondoa vile vitu ndani, vinatutengenezea mazingira ya kuto kujichukulia, kujihesabia haki, kwamba mimi nina haki na huyu hana haki. Hapana, kuna kuteleza. Anapoteleza, mshike mwenzako, muinue atoke katika hali hiyo ya uharibifu, ili ajue kusudi la Mungu kumweka au kuambatana na huyu mtu, kusudi la Mungu ni nini? Ndugu mtangazaji, tusipoitumia nguvu ya msamaha, tumefikia mahali pabaya sana. Tukisikiliza kwenye vyombo vya habari, watu wamejinyonga, watu wameuana, watu wamefanya vitendo vya vibaya kwa sababu ya kuto kuruhusu nguvu ya msamaha ipite ndani. Baada ya kutenda vitu vilivyo vibaya au nje na maadili au na kanuni za kibinadamu, mtu anarudi kujuta kwamba ningejua, ningejua ningemsamehe, ningejua ningemwacha, ningejua nisingeendelea kufanya jambo hili. Lakini tayari amejikuta huyu mtu yuko ndani ya matatizo makubwa. Kwa hiyo ninasemesha na naongea na wanandoa au watu walio katika mahusiano ya namna yoyote ile ambayo ni ya mwanamke na mwanaume, kabla ya kuona jambo limepita uwezo wa akili zako, rudi ushuke utafakari kwamba ni nini nikifanya ili matokeo yake ni nini au madhara yake ni nini. Lakini tukirudi kwenye neno la Mungu kwamba Petro anasema kwamba nisamehe 7 mara 7 ndugu akinikosa. Yesu anamwambia hapana, nimekwambia samehe 7 mara 70. Maana yake nini? Kusamehe kwetu ni kila inapoitwa leo tubebe neno la msamaha. Hilo neno litatusaidia kututoa mahali na kutupeleka. Hilo neno litatusaidia kupunguza vifo ambavyo visivyo na sababu kwenye familia nyingi. Leo ukipita kwenye mikoa mingi, ukipita kwenye mawilaya huko, ukipita kwenye majiji makubwa, unaona kuna vitu kuna roho za mauti zimevamia wanandoa kwa sababu ya kuto kusamehe, kuto kukubaliana. Ndugu mtangazaji,
Mtumishi, tunaweza ukaona katika maisha haya ndoa kama ulivyosema, au maisha ya mahusiano kwa vijana na hata pia wanandoa wengine ambao wameishi miaka mingi, neno hilo msamaha linakuwa ni gumu sana kuweza kusamehe jambo kwa mara moja, na unatarajia kwamba utakaposamehe yule mwenzio asiweze kurudia tena jambo kama hilo. Lakini umesamehe mara ya kwanza, bado akarudia mara ya pili, mara ya tatu inafika mahali sasa naona akata tamaa, sasa huyu sasa naona anafanya kusudi. Katika hali hiyo unataka kutufundisha nini mtumishi wa Mungu? Tufanye nini?
Nataka niseme jambo zuri, ndugu mtangazaji. Huyu mwanadamu au huyu mwanandoa Mungu anamtumia, lakini jambo la pili, mtu wa pili anayemtumia ni shetani. Shetani adui anapoona kuna baraka zinamiminika kwa hawa watu au kuna upendo umeshamiri juu ya hawa watu, anatengeneza mazingira ya kuharibu hawa watu wasiweze kupatana. Sasa mmoja wote wasipogeukia msalaba, wasipogeuka mmoja akashuka na kumbebea mwenzake, unaweza ukaona makosa yanajirudia kila wakati, yanajirudia kila wakati. Lakini ni nani anayeyafanya? Shida sio huyu mwanadamu, ni ile roho iko ndani yake, ile roho inayomlazimisha. Yaani anaweza akakosea huyu mtu, baada ya kukosea akaomba msamaha na akatubu kabisa kwamba nimeacha jambo hili, lakini kesho anarudia jambo lile lile. Maanake nini? Sio kushughulika na huyu mtu, tushughulike na ile roho inayomsababisha atende mambo hayo. Hata ukikaa naye kwa utulivu, anakuambia kwamba hata mimi mwenyewe sielewi kwa nini nafanya jambo hili. Kwa nini haelewi? Manake nafsi yake haipo, ila aliyoko mle ndani ndiye anayemuendesha. Kwa hiyo kazi yetu, ndo maana Yesu anawatuma wawili wawili. Kwa nini anawatuma wawili wawili? Manake kuna mmoja atachoka, na anapochoka huyu wa pili aweze kumkokota wafike safari. Haijalishi ni mara ngapi. Petro anauliza, anasema nisamehe 7 mara 7. Yesu anamwambia hapana, nimekwambia Petro, samehe 7 mara 70, miaka 490 kibibilia. Wewe mwanadamu, ndugu mtangazaji, unaishi miaka mingapi?
Sipo kabisa.
Mtu leo akifika miaka 80 watu wanaweka na jubilei na sherehe.
Kabisa.
Kumbe Mungu amesema miaka 120. Kwa hiyo tubebeane kama Yesu Alivyoupenda ulimwengu, anasema akaacha enzi yake, akayatoa maisha yake, kwa sababu tulikuwa tunanuka kupitiliza, lakini akatuosha. Leo tunaitwa wana wa Mungu aliye hai. Kwa hiyo ninawaasa ndugu wasikilizaji ambao mnanitazama katika kipindi hiki cha Channel 10, nguvu ya msamaha itakusaidia kuijenga familia. Hakuna mtu aliyezaliwa amekamilika. Ndugu mtangazaji, hakuna mtu aliye malaika kwamba akazaliwa yeye ni malaika. Hapana, wote ni binadamu wale wale. Yuko mwanamke, yuko binadamu mwanamke na mwanaume. Kwa hiyo tuchukuliane mapungufu tulio nayo ili kuweza kuisogeza familia isonge mbele kwa namna ya kipekee kabisa. Asante.
Na mara nyingi tumeona kwamba familia nyingi zinaathirika kwa matatizo yanayotokea kwa wazazi, baba na mama, au hata vijana wenyewe wakiwa katika mahusiano yao. Utakuta kwamba wamekuwa pamoja kwa kipindi fulani, lakini utasikia alimchumbia mtoto wa fulani huyo, lakini uchumba ulishakufa. Kuna jambo hapo lilienda sio vizuri. Na wakati mwingine inakuwa ni ngumu kuwashawishi hata wa vijana, kumwambia mtoto mimi yule siwezi kumsamehe kabisa. Simsamehe kwa sababu alichonifanyia siwezi kuelezea. Na wakati mwingine anasababisha mtu huyo kusema kabisa mimi sitakuja kuoa tena, au mwingine anaweza akasema mimi sitakuja kuolewa tena. Yanapowakuta mambo kama haya vijana, na wakati Biblia inatuhamasisha na kutuambia kwamba lazima mtu amwache baba yake na mama yake waambatane wenyewe, huyu anayekaa peke yake na kapata matatizo ya aina hii, unamshauri nini ili asijue kwamba amefika mwisho, lakini bado nafasi nyingine ya kufanya vyema ipo?
Ndugu mtangazaji, asante kwa ajili ya swali hilo. Biblia inasema kwenye kitabu cha Maombolezo sura ya 5 mstari wa 7. Anasema baba zetu wametenda dhambi hata hawako, na sisi tumechukua maovu yao. Vitu vinavyoendelea katika familia nyingi au wanandoa wengi, tumefika mahali hata vijana wetu hawataki kuoa. Vijana wetu wa kike na wa kiume hawataki kuyasikia kitu kinaitwa mahusiano, kitu kinaitwa kuingia kwenye ndoa, kwa sababu wanaiona misingi ya baba na mama. Baba zetu wametenda dhambi, hawako, tumebeba uovu wao. Kwa hiyo wanapotazama kwenye familia, baba na mama hawako pamoja, hawana muda wa kuachilia walivyovibeba, watoto wetu wanaathirika kwa kiwango kikubwa. Ndio maana leo anaweza akaoa ndani ya mwezi mmoja ameacha. Kwa nini? Kwa sababu anayaona yale yanayotendeka. Niliwahi kukutana na baba mmoja. Huyo baba akawa anamwambia ndugu yake moja, anasema huwezi kutawaliwa na mwanamke. Yaani mwanamke akikukosea, jambo la kwanza ni kumfukuza na kuingiza mwanamke mwingine kwenye hiyo familia au kuoa mwanamke mwingine. Nikamwambia utaoa dunia yote utamaliza, hakuna malaika mwanamke wala malaika mwanaume, bali ni kuketi chini na kutengeneza, ili tuweze kutengeneza kizazi kitakachotembea katika misingi ya baba na mama. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa na moyo wa huruma. Nikwambie, si kila unawaona watu wanapendana. Unaona watu wanapendana kwamba wamependana kupitiliza, ni kwa sababu wamebeba neno linaitwa uvumilivu. Uvumilivu unafukia mashimo ili tusonge mbele.
Sasa mtumishi, hapo hapo kwenye uvumilivu hapo, inaonekana kuna familia nyingi sana ambazo baba na mama wanaishi nyumba moja, lakini hawashirikiani jambo lolote humo ndani. Ni wanandoa hao na wanafamilia na wana watoto, lakini huyu anaishi kwake Chumba chake na huyu anaishi chumba chake, na hilo unalizungumziaje?
Ndugu mtangazaji, ukifikia stage ya namna hiyo, hapo hakuna ndoa bali kuna doa. Ukifikia kwenye stage ya namna hiyo, mama kulala chumba chake, baba kulala chumba chake, tunatengeneza nini kwenye familia? Tunatengeneza doa. Manake ndoa ilikwisha kufa, lakini watu hao wanatembea. Ndoa imekufa, watu hao wanaishi. Ndoa hii ilikwisha kupelekwa polini, lakini hawa watu wanatembea. Ndiyo hayo, baba akifanikiwa kuzungumza na watoto atayasema ya mama. Mama akifanikiwa kuwazungumza na watoto ataanza kusema na watoto wake kwamba baba yuko hivi, mama yuko hivi. Hatujengi, bali tunabomoa kizazi cha baadaye. Tunabomoa kizazi cha baadaye. Kwa hiyo jambo la msingi ninalowasihi ni kujenga kitu kinaitwa uvumilivu. Uvumilivu huleta furaha. Mvumilivu hula mbivu. Kwa hiyo kuna gharama ya kuvumilia ili kufikia yale matamanio ya kifamilia tunayoyatamani kufika. Lakini nguzo kubwa, tuibebe nguvu hii ya msamaha katika maisha ya ndoa ili yatusaidie sio sisi tu, hata wale waliokuzunguka watakuja kujifunza kwako. Vizazi vyako vitajifunza kwamba baba na mama waliishi maisha haya. Lakini tusipojifunza katika mtaza huo, tutaruhusu adui atuvuruge katika maisha haya. Tutaona vifo, tutaona mafarakano, tutaona mambo kadha wa kadha yakipita kwa namna isiyo ya kawaida. Asante.
Sasa mtumishi, tukiwa tunaelekea mwisho wa kipindi chetu, ni nini unataka kuambia wanaotutazama juu ya hilo tunalozungumza hapa kuhusiana na msamaha kwa ujumla?
Ndugu mtangazaji na ndugu wasikilizaji, tunapomalizia kipindi hiki, mimi ni waase sana kila mtu kwa imani yake. Kuna imani nyingi sana. Kuna ndoa za kanisani, kuna ndoa za kiserikali, kuna ndoa za kimila. Kila mtu kwa nafasi ya kwake itumie nguvu ya msamaha, itakusaidia kuondoa kila uharibifu ambao umekaa kwenye maisha ya familia yako. Asante.
Sawa, wamekusikia mtumishi wa Mungu, na mimi niseme nikushukuru kwa yote ambayo tumeendelea kuzungumza. Leo ni mara ya pili na tumezungumza nguvu ya msamaha katika maisha ya ndoa na katika maisha ya kawaida, kwa sababu msamaha unaenda katika kila hali. Inawezekana uko ofisini, uko nyumbani, una familia, una watoto. Kusamehe hakuchukulii, hakuna mipaka kwa nani wa kumsamehe, lakini yeyote anayekukosea unatakiwa umsamehe ili uweze kuwa na furaha na uendelee na maisha yako. Mtumishi, kuna watu watatamani kukutafuta kwa sababu ya haya ambayo umezungumza hapa siku ya leo. Mimi naomba uwape jinsi gani watakufikia.
Asante ndugu mtangazaji na wasikilizaji. Ninaitwa Samson Makongoro, ni mwinjilisti. Ninapatikana katika mkoa wa Kibaha, mkoa wa Pwani, katika wilaya ya Kibaha mjini. Kwa namba zangu ambazo unaweza ukanipata kwa njia ya WhatsApp au kawaida ni 0755 19 35 62. Utanipata kwa namba ifuatayo 0755 19 35 62. Utanipata WhatsApp na Mungu akubariki.
Naam, mtazamaji, naamini umebarikiwa na kipindi hiki cha Ukristo na Ujana toka mwanzo wa kipindi hiki mpaka tamati yake hivi sasa. Haya tunayojadili hapa ni kwa ajili ya kujenga familia zetu, kujenga vijana wetu, na wale pia ambao wengi wanatazama hata waliotuzidi umri wanajifunza jambo kupitia katika haya tunayojadili hapa. Mimi niseme asante kwa kuwa nami na tumshukuru mtumishi wa Mungu Samson Makongoro ambaye tulikuwa naye katika kipindi hiki na ametufundisha nguvu ya msamaha katika maisha yetu ya kila siku. Nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata hapa Channel 10 Plus. Mungu nakubariki sana. Hadi wakati ujao, kwa heri ya kuonana.